Kipindi cha niweze kubariki mwili wa Yesu Kristo na damu yake. Huu mwili wa Yesu Kristo vile usema ya kwamba una uhai katika mifupa, tunaweka uhai na damu yake inaweka uhai kwenye mifupa. Jana hapa mtu akatumia na alikuwa na crutches na akatupa crutches zake, leo hii ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nawe uko wapi? Nyumbani una crutches, uko na wheelchair, uko na magonjwa, uko na mgonjwa, fikisha kwenye madhabahu naye aweze kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, naye awe huru, naye afunguliwe, naye apone mifupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niweze kubariki damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Na Yesu Mfalme, ni asante kwa ajili ya majira haya na masaa haya. Mungu wa uwezo wote na mamlaka yote, Baba yangu Yesu wangu, tena hii sio divai Baba yangu, ni damu yako ambayo iko na uhai wako Kristo. Yesu wangu Mfalme, aunywaye damu yako hii na kula mwili wako Kristo. Yesu wangu asiwe wa kawaida tena, Mfalme. Yesu, magonjwa yote ukamwachilia awe huru. Yesu wangu, damu yako haina matatizo yoyote ya kila aina, iingie ndani ya mili yetu na iondoe tatizo lote Mfalme, iondoe laana zote zikavunjike, iondoe magonjwa yote ikatoweke, uvimbe ukatoweke kupitia kwa damu yako na mwili wako. Damu yako inayounganisha mifupa, Bwana Yesu Mfalme. Yesu, ikiwa ushuhuda watachana hapa tumeuona. Yesu wangu ikaingia katika mifupa na Yesu wangu ikaunganishe mifupa tena. Yesu na mwili wako Bwana Yesu huu tena sio Bwana Yesu mkate, ni vipande vipande vya nyama ya mwili wako. Yesu wangu alaye mwili wako na kutafuna mwili wako afanana na wewe. Baba yangu mfalme atakayehusika katika kumenya mwili wako na kumega, Yesu wangu asiwe wa kawaida tena, ikafunge makaburi mfalme, na Yesu wangu ikaweke uhai ndani ya watu wako, viungo vya ndani vikapone, kansa ikayeyuke, uvimbe ukayeyuke, virusi vya HIV zikapone Kristo, kansa ya na leukemia zote zikaachilie watu wako huru. Yesu wangu, wazimu ukatoweke na mwanadamu Yesu Kristo akawe na uhai wako, viungo vyote vya mwili vikawe na uhai Kristo. Ponya watu wako, ondoa ndoto mbaya, ondoa visirani vyote kwa yote atakayetumia damu yako ila mwili wako ndani yake mwili wake na damu yake Yesu Kristo ifanane na wewe. Na Yesu wangu mtakatifu, tenda Baba yangu Masaya na zibariki na Yesu Kristo tunapovitumia mabadiliko maisha yetu, mapaki mapato Jesus mighty name nazibariki. In Jesus mighty name. Amen. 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 Naomba tupeane tu kwa haraka, naomba tupeane kwa haraka watu wa Mungu. Amen. Masaa tunapotolea, tunapojiandaa kwa damu ya Yesu Kristo, naamini kila mtu apewe tu ili anywe na ibadilishe maisha yake. Iokote vyuma vingine tuiweke hapa kwa madhabahu na crutches, na watu wapate kazi, watu wapate promotions, watu wapone kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kubadilishe maisha. Yesu ni Mungu wa maajabu tu kwenye madhabahu yake haya. Pia wanasema ya kwamba madhabahu iko na living water yake. Wakati ambapo unafika kwenye madhabahu haya utapata hii kitu ambaye uko popote pale ulipo na uko na living water. Hii ni living water madhabahu ya Yesu amenipa living water madhabahu haya. Hii ni living water madhabahu haya. Na living water kazi yake ni nini? Ni kusaidia mtu ambaye wakati hauko kwa madhabahu ya Yesu Kristo iko na equal power na madhabahu haya. Wakati wote ule unampa Yesu aliniambia kwamba inaitwa bomb, ni ya madhabahu yake living water, watu wanaita bomb. Unaweza sifiwe, itakusaidia wewe. Ni ya madhabahu ya Nairobi Altar, ni ya madhabahu ya Nairobi Altar. Wakati wote ambapo unaitumia ni itakuponya, itakausha, iko na nguvu sana. Ukiweza kuipata itakuwa muhimu sana. Inapatikana wapi? Living water madhabahu haya inapatikana hapa tu kwa madhabahu, hakuna mahali pengine utaipata, iko kwa madhabahu haya. Nikasema kwamba Yesu Kristo ameandaa mpaka vitu ambavyo vinaitwa prayer cloth. Wakati ambapo unafika kwenye madhabahu haya iko na prayer cloth zake. Wakati ambapo unafika madhabahuni hapa iko na prayer cloth yake. Prayer cloth hii ni ya madhabahu haya, utaipata tu imeandikwa Living Prayer Cloth na imeandikwa na imekuwa labeled Newlife Church Nairobi Altar KITENGELA. Bwana Yesu asifiwe sana.
Itakusaidia sana mtu wa Mungu. Ninajua nguvu ambazo ziko katika hiki kitambaa, sio towel tu, sio kitambaa. Ninajua uzi yake inafanya kazi gani, inaweza ikatingiza ngome gani. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikakuondolea nini. Ukiipata itumie. Hakuna mahali pengine utazipata hizi items, utazipata tu hapa kwa madhabahu haya Yesu Kristo ambaye amenipa ni zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweza kupata moja yako uwe nayo Yesu Kristo na kubariki sana. Uweze kupata moja kusaidie. Ukiwa uko nyumbani, uko na wagonjwa, mgonjwa nyumbani, ipata hii kitu tu, fikishia huyo mtu, vidonda inakausha, inafanya kazi nyingi sana, iko na nguvu zinatoshana na madhabahu vile ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa madhabahu haya watu wanapona, ikiwa madhabahu haya inaokota vyuma, ikiwa madhabahu haya inaponya kansa, ikiwa madhabahu haya nimekuwa nikienda Kenyatta na Mathari Mental Hospital na inaregesha akili za watu. Jamani, hii iko na equal power. Prayer cloth ya madhabahu haya na living water ya madhabahu. Equal power to the altar. Wa Mungu, usichelewe, jipatie yako ikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pata tuweze kufungua nami katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 26 na kifungu cha 26. Soma naye, fungua nami Mathayo 26 na mstari wa 26, mtu wa Mungu popote pale ulipo. Bwana Yesu, tuweze kusoma pamoja mstari wa 26. Nao walipokuwa wakila, Yesu aliutwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Naomba popote pale ulipoweza kuinua mwili wa Yesu Kristo, mtu wa Mungu. Kwa maajabu, ishara na miujiza zote ni zako Kristo. Baba yangu, ni mwili wako, sio mkate mara tena. Yesu wangu ni nyama, ni kipande cha nyama mwili wako. Yesu wangu aulaye mwili wako afanana na wewe. Bwana Yesu, masaa tunapoinua mwili wako huna kukula. Baba yangu, tufanana na wewe ndani kwa ndani Kristo. Iondoe mateso, iondoe matatizo yote, ivunje laana. Yesu wangu, iondoe magonjwa, iunganishe mifupa. Yesu wangu, iondoe kansa, iyeyushe uvimbe. Baba yangu, iondoe utasa. Yesu wangu, itajirishe mwanadamu. Yesu, ni kwa utukufu wako na ubariki mwili wako, kipande hiki cha nyama yako tunapokitumia kwa jina la Yesu Kristo. Na popote pale ulipoweza kutumia mwili wa Yesu Kristo. Mathayo 26, 27 na 28. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa ondoleo la dhambi. Naomba popote pale ulipo, inua hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya kikombe cha damu yako. Yesu, kimebeba uhai wako. Baba yangu, kimebeba nguvu zako na mamlaka yako. Yesu, tunapokitumia kikombe hiki chako cha damu yako Kristo, kansa zikawe ni historia kwetu. Yesu, walemavu watembee. Yesu, ndoto mbaya zote zikawe ni historia. Madhabahu iliyokufunga yote ikapigwe na iyeyushwe na damu yako. Laana zote zikatuondokee. Yesu, kufunguliwa kwa ajabu kupitia kwa damu yako hii na mwili wako. Bwana Yesu, tunapokunywa damu yako hii, Yesu, tusiwe wa kawaida tena. Yesu, ondoa kawaida wote na ukaweke wema wako ndani yetu. Ipeleke watu kazini, ipatie watu wako promotions. Yeyote anayehusika katika damu yako hii na mwili wako, Yesu wangu, asiwe wa kawaida tena. Ondoa Bwana Yesu chochote kisicho chema, ujaze na wema wako, mifupa iwe na uhai wako. Yesu Kristo, ponya watu wako kiwango cha ajabu, fufua hata wafu Mfalme, vunja madhabahu yote ya uchawi, uganga. Yesu wangu, fungua watu kwa vifungo vya ulevi, ulemavu. Kristo, ni kwa utukufu wako. Yesu nakibariki Kikombe cha damu yako iliyo na uhai tunapokitumia. In Jesus mighty name. Amen. Naomba ukaweze kutumia hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Popote pale ulipo. Naomba vikombe viokotwe kwa haraka tuweze kuomba kwa kufunga kwa ajili ya maombi. Popote pale ulipo, na damu ya Yesu Kristo na ianze kazi ndani yako. Hivi sasa ingie ndani na ianze kutafuta ndoto mbaya na hayo maroho yanayokutesa tu, hayo magonjwa iingie ndani, itafute hiyo roho ya kansa, iyeyushe kansa sasa hivi. Unaweza usifiwe. Ingie ndani ya mwili wako, iunganishe mifupa iliyoachana ghafla. Unaweza usifiwe sana. Sasa hivi vikombe viokotwe kwa urahisi tu. Neema, neema ya Yesu, kwa hii neema tunapona, tunaishi kwa neema. Nimeona hii neema, nimeshuhudia hii neema ya Yesu, neema ya Yesu, neema ya Yesu yanitosha. Nimeona hii neema, neema ya Yesu, kwa hii neema tunapona, tunaishi kwa neema. Nimeona hii neema, nimeshuhudia hii neema ya Yesu, neema ya Yesu, neema ya Yesu yanitosha. Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Vikombe bado hazijaisha kuokotwa. Naomba tu vikombe vizidi kuokotwa tu, vizidi kuokotwa, ni nyingi sana, zizidi kuokotwa kwa utukufu wa mbingu. Ni kwa hii neema, neema ya Yesu, kwa hii neema tunapona, tunaishi kwa neema. Nimeona hii neema, nimeishuhudia hii neema ya Yesu, neema ya Yesu, neema ya Yesu yanitosha. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu wa Mungu. Naomba tu popote pale mlipo msimame kwa miguu yenu. Ni damu ya Yesu Kristo, ni damu yenye nguvu zote. Kile ambacho Yesu ameandaa kwa ajili ya katika ibada hii ni chake. Yesu Kristo ni wa maajabu. Yesu Kristo ni wa maajabu tu. Ni damu yake ya uhai. Viungo vitapona, laana zitakatika, heshima itarudi tena kwenu. Naomba msimame kwa miguu yenu masaa haya. Rudia maneno haya kwa kinywa chako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu Kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Kitabu cha hukumu uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru.
Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimewekwa huru.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
kila roho iliyo ndani yangu isiyo yako, masaa haya ing'olewe na mizizi yake yote, ing'olewe na mizizi yake yote na ikauke kuanzia sasa hivi.
kila roho iliyo ndani yangu isiyo yako, masaa haya na mizizi yake
Ni kupitia kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu. Taja hiyo roho kwa jina.
Yesu katika jina
Mtu wa Mungu, usiogope chochote kile. Kilicho ndani yako kinang'aa kama jua.
Nainama mbele zako Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Kilicho ndani yako ambacho umetumia kinawaka kama moto.
Nainama mbele zako na kuabudu Yesu Mungu wangu
Hakuna chochote ambacho kinaweza kikabadili maisha ya mwanadamu kama damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu.
mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu usiyefananishwa katika jina la Yesu.
Masaa haya umehusika tu, umetumia tu, umetumia hiyo damu ya Yesu. Usiogope chochote, ingie ndani yako na ianze kuyeyusha mkono, ianzie kukatakata, ianzie kukatakata ngome.
Katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu, ng'oa chochote katika Yesu wangu,
Imeanza kuvunja makaburi tayari kwa watu wa Mungu.
katika jina la Yesu Kristo, ing'oe chochote ndani yangu kisichokuwa cha kwako, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa falme,
Taja hiyo roho kwa jina masaa haya na usiogope chochote. Usipolitaja, mtu wa Mungu, damu ya Yesu ingie ndani yako, ifanye uchokozi, ichokoze na itafute uchafu wote, ifanye msako, ifanye msako, ianze kufanya msako mpaka kwa nywele zako, mpaka kwa nyama ya mwili wako, ifanye msako, iondoe chochote, magonjwa yote, ulemavu kwenye mifupa, hiyo damu ingie ndani, itafute chochote, ndoto mbaya, laana zilizonenwa kwako, taja hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo na itang'olewa masaa haya.
niseme nini? Mfalme wa falme, Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu toka ibada katika jina la Yesu Kristo, nyota mbaya katika jina la Yesu Kristo, nyota laana katika jina la Yesu Kristo, umasikini Yesu wangu, magonjwa aina yote Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ulemavu, mfalme wa falme, Yesu, katika jina la Yesu Kristo, nisikie chochote katika Yesu wangu, kanyange endelee kanyaga katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Bwana Yesu, tenda kitu cha ajabu masaa haya, tenda kitu cha kutisha, fufua wafu, fufua viungo vilivyokufa, fufua mwanadamu, fufua maroho uliouliwa, fufua Yesu.
Wewe Mungu usiyefananishwa, katika jina la Yesu, familia yangu Yesu, mfalme wa falme, pita mbele zako Yesu, tawala maisha yake Yesu, tawala maisha yake Yesu, tuondolee chochote kisichokuwa kwako Yesu,
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Naomba Yesu wangu ukaondoke katika jina la Yesu Kristo,
Makaburi inafungwa, makaburi inafungwa, nyota zinaregeshwa, nyota zinaachiliwa kutoka baharini, nyota zinaachiliwa kutoka kwa mapango, nyota zinaachiliwa masaa haya.
katika jina la Yesu Kristo, yote aliyechukua yangu nyota yangu katika jina la Yesu Kristo, kaburi
In the mighty name of Jesus.
Yesu wangu mfalme wa falme, nyota yaliyopotea inatumika na mwingine.
Nyota zitue ndani ya watu masaa haya.
Yesu wangu, Yesu wangu ulinipa ni yangu, mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Wewe Mungu usiyefananishwa na chochote, usiyelinganishwa na chochote, na
Na kila roho iachilie kilicho cha mwana wa nyumba hiyo, na kila ufalme uachilie nyota za watu wako.
Yesu wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, inarudi kafuta nyota Yesu wangu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus.
nyota imara katika Yesu, nyota imara katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu, imara na roho hii
Na kila utawala upigwe na uiname chini ya nyayo za Yesu. Kila madhabahu imuinamie Kristo. Kila ufalme upigwe uinuke. Masaa haya kilichomeza watu wa Mungu kiteme nyota zao masaa haya.
Taifa yote Yesu wangu,
Barua iliyobubujika ndani ya watu wako, ufalme wa masikini, maroho inayosababisha masikini na madini.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Baba yangu, katika jina la Yesu
Yes, uyeyuke ghafla masaa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Roho katika jina la Yesu Kristo, afya yangu Baba, jina la Yesu Kristo,
Makaburi inafungwa, maroho inaachilia watu, nyota zinaanguka kwa madhabahu haya, nyota zinaangukia watu, ufanisi, machumba, watu wanavuliwa aibu, wanaheshimika, wengine wanavishwa crown za utawala, crown za nambari 12.
Mfalme wa falme wa falme, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Baba kwa asante Yesu wangu,
Wataenda kutawala tu kazini, mtawale watu wa Mungu.
Kimapato mtawale, watoto kielimu watawale, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu wangu. Asante Mungu wangu. Niinue Yesu.
Falme zimeyeyushwa, maroho imeachilia watu, makaburi imefungwa.
Yes. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, heshima imerudia watu wako.
Asante Baba.
Yesu, tenda makuu zaidi, ni kwa kuwa wewe ni Mungu.
Tenda Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu ni asante.
Asante mfalme wa falme.
Funguo za kazi zinabubujika, watu wako Yesu Kristo wako wapi?
Yes.
Wape ufalme, wape Yesu, wape Yesu, wachilia, wachilia baraka hizi, wachilia watoto kwa watoto, wachilia kwa watoto wa Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Nyota zibubujike, nyota za elimu, kimapato wabariki, kiafya wabariki, mifupa ikikanyaga, uhai kwa mifupa, uhai kwenye ngozi, kansa ikiyeyuka, uvimbe ukiyeyuka, kansa ikiyeyuka, HIV ikipona.
Pokea katika jina la Yesu Kristo. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Yes, Lord.
Yesu, tenda zaidi kwa mfalme.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, ofisi wapeleke watu wako kazini, heshimisha watu wako Kristo.
Jina iondoke mfalme wa falme Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sukari ikaondoke kwa wazazi wangu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, wape heshima, wape kibali.
Yesu wangu mfalme wa falme, ulcers.
Yesu, kikibubujika katika nyumba hii, zikinyesha kama mvua baraka zako, ukiwafanya visima, ukiwafanya visima, ukiwafanya visima watu wako.
Yesu wangu nilipona kwa ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Wazazi wangu mfalme wa falme, nao mfalme wa falme, Yesu wangu mfalme wa falme, wakapate uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, ni kwa utukufu wa mbingu. Ni asante Baba yangu, ni asante.
Ishara Yesu mfalme wa falme, ikanenepe Kristo katika jina la Yesu.
Nikupe nini mfalme? Yesu ni asante, mtakatifu ni asante Baba yangu, tenda makuu, tenda zaidi ishara na maajabu, miujiza kitambo Bwana Yesu, ukatende chako cha ajabu.
Baba yangu Yesu wangu waliye kule mfalme wa falme, Gladys na Mumo, Yesu wangu, Yesu wangu ukaongeze, Yesu wangu niongeze kiroho, Yesu naomba ukaongeze kiroho katika jina la Yesu Kristo.
Fufua wako, fufua viungo vilivyokufa.
Ongezeko ya kiroho Yesu wangu, ongezeko ya kiroho kwa damu yako Yesu, ongezeko ya kiroho Kristo, ongezeko ya kunena, ongezeko Yesu kwa macho yako Yesu, ongezeko ya kwako Yesu wangu, ongezeko kwa madhabahu yako Yesu, ongezeko kwa mtumishi wako, ongezeko kwa watoto mfalme wa falme, Yesu wa madhabahu haya mfalme wa falme.
Yesu, wape jina wasio na jina ambao Yesu umeweka muhuri wako. Ni asante kwa kuweka muhuri wako, muhuri wa damu. Asante kwa uwepo wako Kristo, asante kwa kile umewapa watu wako. Baba yangu, nakushukuru na kuinua. Na Yesu, ninasema ya kwamba mfalme ndiwe Yesu unayetenda makuu. Ishara hizi zote ni zako, maajabu haya yote Yesu Kristo ni yako.
Asante Baba, asante Kristo, katika jina la Yesu.
Yesu mtakatifu, wape hayo magari, wape zaidi.
Tawala katika jina la Yesu.
Uliwapa siku ya tano, jana uliwapa, na leo Kristo umeongeza mara tena.
Asante Baba, asante Yesu wangu,
Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu,
tawala tu Yesu maisha
Baba yangu uliye mtakatifu, Baba yangu
na Nicholas mfalme wa falme anapokuwa pamoja na Kristo.
Yesu, e Mfalme, e Kristo, e Baba yangu wa ajabu, Baba Yesu ni asante mara tena.
Yesu nakushukuru Yesu, ninakushukuru kwa kukanyakanyanga Kristo. Kristo nakusema ni asante
Sio tu gari, ni gari ya maana Kristo, sio tu gari.
Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu usiyefananishwa, Yesu wangu tenda, tenda mfalme wa falme Yesu
Yesu, zawadi, zawadi hii Mfalme ambao umemwandalia mwanao ni yako, ni zawadi ambayo Bwana Yesu umeachilia mwenyewe.
Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba Yesu kwa kukanyage nakusema ni asante.
The best degree, the best,
Asante Kristo.
above only, above only. Yesu, asante Mfalme. Yesu nibubujike zaidi juu yake, amewacha wengine na umbali. Sio kwamba mfalme ni kwa sababu machoni pako ni wa maana sana, lakini kwa sababu ya kutii sauti yako. Baba yangu asiyewahi kuwa wa kawaida tena. Yesu, umeweka muhuri above only. Yesu, nakushukuru. Na huyo mtoto Bwana Yesu, kivuli chako kiandamane naye, uliye mtakatifu, na mazingira na madhabahu yako ulichompa mfalme na kizingira na madhabahu milele na muhuri wako, muhuri wako katika jina lako kuu, jina la Yesu Kristo. Umtakatifu rafiki yangu, uzaidi kimbilio langu ndiwe mkuu.
Yesu naomba wako mawe
Yesu wangu unayetenda makuu, unayetenda ishara, Baba ni wewe. Ukaniambia niwaite na kwa sauti hii kutumia mwili huu. Bwana Yesu, niliwakutii, niliwaita watu wako waliotii sauti yako. Uliniambia kwamba utawabariki wanaotaka baraka zako.
Uliniambia utawabariki walio tayari kupokea baraka zako. Bwana Yesu, waliofika hapa, Baba yangu Yesu wangu, umeachilia chao Baba. Ninakushukuru rafiki, ninakushukuru leo kipekee. Yesu wangu, mjaze hata zaidi. Ninaachilia Yesu Kristo kibali chako juu yake. Yesu, uwepo wake, uwepo wako kawe juu yake kuanzia kwa nywele mpaka katika wayo wake. Yesu uhai, akang'ae kama jua, akang'ae kama jua. Kristo ang'ae kama jua. Roho itakaomuwinda iteketee ghafla kabla ijaanza kazi yake, iteketee ghafla kama ijaanza kazi yake. In Jesus mighty name. Yesu ni asante, mkuu ni asante. Bwana Yesu, nakushukuru na kusema ni asante machoni pako, madhabahuni pako Yesu. Yesu ni wewe. Tazama ukuu wako, tazama ukuu wako. Yesu Kristo ni zawadi yako. Title deed. E Yesu. Hey Yesu, wewe ni wa ajabu. Siku ya saba, wewe ni wa ajabu Mfalme. Title deed. Yesu Kristo umeachilia. Yesu ni asante. A 12 acre land. Yesu kwa jina lake. Title deed, a 12 acre land. Yesu ataweza kujenga boma, ataweka mifugo, atalima. Muhuri wako, heshima yako, heshima umheshimishe. Rabi ni asante, utukufu, sifa na heshima na zikurudie wewe. Asante Mtakatifu, asante kwa kibali, asante kuwabariki hata hao ambao wamekutii na wakasikia sauti yako. Yesu wangu ni asante, Baba yangu ni asante, Kristo ni asante. Ukuu sana, Mungu wa maajabu, asante kwa jina la Yesu Kristo. Yesu wangu nawabariki zaidi, nawabariki, nawabariki watu wako wanapotoka. Yesu Kristo kwa madhabahu haya. Bwana Yesu, waendapo nafunika njia zao na damu yako ya kipekee. Yesu ni uhai kwao, popote watakapokanyanga, uwepo wako na ulinzi wako uandamane na wao. Bwana Yesu, mpaka nyumbani, hakuna mauti kwa barabara, hakuna ajali, hakuna ubaya. Na Yesu, kile ambacho umewapa watu wako kwenye madhabahu haya, Bwana Yesu mfalme, na kizingira na madhabahu Kristo Yesu, chochote ambacho huwinda nyota nzuri ukipeana kwa madhabahu yako kwenye malango ya madhabahu ya Newlife Mfalme Yesu wangu, malango yote nayasafisha, njia zote nazisafisha mpaka nyumbani, kuanzia sasa nukta hii mpaka milele milele na milele. Na zingira hizo nyota na hizo mali na hiyo ufanisi umewapatia watu wako milele, kwa jina la Yesu Kristo. Roho yoyote itakaowinda hii roho na haya yote ambayo umewapa watu wako, ghafla iteketee na iangamie, na madhabahu yako ifunike kwa utukufu wa mbingu, in Jesus mighty name. Asante Mtakatifu, asante kimbilio na rafiki, wewe ni Mungu, utabakia kwa Mungu, in Jesus mighty name. Watu wa Mungu nawabariki, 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 nawabariki mara 12 nambari ya Yesu Kristo. Nawabariki in Jesus mighty name. Baraka za madhabahu ziandamane nanyi popote mwendapo, chochote mguzacho, kuingia kwenu na kutoka kwenu mkabarikiwe, uzao wenu ukabarikiwe kwa jina la